Jeshi la polisi kazi yake ni kusimamia sheria, ni enforcement. Sisi kazi yetu ni kusimamia nini? Sheria. Kusimamia sheria ambapo zitaikwa zote tu. Kazi yetu ni kuzisimamia. Kwa kikao hichi, mimi nitoe ushauri tu, msemaji wangu, kwa mamlaka mkurugenzi atuwekee sheria na vile vituo, kwa sababu vimo kwenye nini tu. Hapa ndio kituo viainishwe kabisa, visimamishwe. Hasa kibao hichi hapa ndio bodaboda, ndio bajaji. Basi yaliyobakia ni kazi yetu, tutasimamia. Na teksi atafanya kazi ya teksi. Kwa kazi ya teksi sio tatizo. Hata kutoka hapo hata mkoani una mtu wako mmoja tu mmekubaliana 100,000 na si tatizo. Lakini kufanya kule njiani hata ukuta barabarani sasa vipi unakwenda? Na mbona unakwenda hujalala? Sasa sio utaratibu wa teksi. Tutazisimamia na kila mmoja atapata haki yake. Lakini madereva nao wapendane ili uweze kufanya kazi vizuri. Gari moja isichukue kama mbilimbi watumia moja achukue na kuna nyingine stand. Achukue na mwenzake kutoka nyumbani anataka kufanya kazi, basi achukue wale abiria walioruhusiwa nini kisheria. Chukua 20, chukua 20, nenda zako, una mwenzio hapa na watoto na family. Lakini uko tayari ukose. Mapenzi ya madereva siku zote nasema yako kwa askari tu. Kuwashiana matatu wako askari, hao ndio mapenzi yao. Lakini hamna mapenzi kama wenzetu wametoka majumbani. Mie ombi langu ni kutaisimamia sheria ziwekwe wazi. Kama hapa pamewekwa teksi na bodaboda, tunao askari wa kutosha watasimamia hivyo. Konde pana kituo kilichoandikwa hivyo, wakae pale wasimamie, tutasimamia. Lakini sasa hivi ni vurugu mechi tu wanakwenda huko. Inakuwa ni vigumu kusimamia. Kuanzia kikao cha leo, kila mmoja atapata haki yake tukiweka hizo sheria. Sawa jamani? Basi tuombe wenzetu wa mamlaka waziainishe na tuzifuate. Tuainishe na nini? Tuzifuate. Kwa hivyo ushauri wangu kwenu madereva, tusaidiane. Lakini unapomkuta yule bajaji anafanya hivyo, unasema washenzi wako huko wanakuja. Usifanye hivyo, tuambie sana vunja sheria yule tumkamate. Hivyo tutafikisha ile nini? Lengo. Sawa jamani? Mimi sina zaidi, mimi ni msimamizi wa sheria, naomba ziwekwe hizo tusimamie. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.